Msemaji wa timu yenu ya Simba Sports Club Ahmed Ally amekuwa na style ya kupamba wachezaji kabla hamjawaona uwanjani. Ili wewe unaizungumziaje? Nzuri, wastani au mbaya?
Ah, huyu chawa babu atajibu ndio tu.
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yaumu Ijumaa ikiwezekana taswala kiombe kumwombea Ahmed Ally, Mungu amjalie afya njema, amzidishe maarifa, azidi kumlinda na kumpa weledi zaidi. Yule jamaa yuko vizuri sana. Brother, miongoni mwa ligi ya Tanzania kwa bora ni sehemu ya Ahmed Ally. Miongoni mwa ligi ya Tanzania kuwa bora ni sehemu ya Ahmed Ally.
Ni kazi ya Ahmed Ally.
Ni kazi ya Ahmed Ally. Mmoja kujaza viwanja, watu wameiga kutoka kwake. Kusifia wachezaji uliokuwa nao ni moja kutoa morali kwa mchezaji uliokuwa naye. Hivyo mwanao unaweza kumwambia watu mwanangu mwizi. Unaona nani spika mwanangu ni mwizi, hafai kabisa na jirani, hafai. Unaweza kufanya hivyo?
Ni ngumu.
Ni ngumu. Ahmed Ally yuko sahihi na atakuwa ongeze zaidi. Ahmed Ally yuko sahihi. Brother, kuko hivi katika mpira. Leo nakupa mfano mdogo kwenye timu yako unayoipenda. Aziz Ki amechukua mwaka mzima kuja kwenye performance nzuri ya kuonekana ya Aziz Ki. Mlisema. Mfano mwingine wa pili, leo nani anamuimba Feitoto ndani ya Azam? Azam haina mashabiki. Lakini Ahmed Ally anao mashabiki, anasema linakuja na ni kweli, na ni kweli. Steven Mukwala ni bonge la striker. Mikimbio, position, receiving ya mpira wake. Sisi tumeongeza mchezaji, hatujasema mchezaji yule hafai. Tafsiri ya watu wa Yanga wanajaribu kutengeza chumvi kutuletea sisi. Na sisi jambo lote wanalotengeza Yanga hatulipokei. Tulishakuwa na akili timamu. Simba yuko vizuri, Ahmed Ally yuko vizuri.
Sasa umeshaona zile wa za Mukwala.
Brother, kuna goli moja lilikosa siku ya Yanga ile. Ilikuwa kwenye position ngumu, tunaita hiyo ni area C, kufunga goli ni ngumu. Lakini angalia namna gani alivyotani, alivyokuja kujikunja kupeleka ule mpira. Sielewa. Hivi mbona njoo nakualika tukutane Jumapili KMC. Jumapili njoo. Jumapili saa 18 na Tabora. Sasa mbona unakataa? Sasa unakataa nini sasa? Njooni muangalie. Brother, hii habari ya kutengeneza barabara kutuletea achana nao brother. Simba iko sawa, Simba iko vizuri.
Mimi nataka nifahamu kwamba vile ambavyo umemsifia afu hauoni kile kitu uwanjani haikuumizi.
Kwanza mimi mnatukosea kwa sababu gani? Hivi Mukwala tangu aje Tanzania na siku ngapi? Hata siku 20 hana. Lakini kwa mambo aliyotuonyesha ni makubwa zaidi. Hajajua upepo wa hali ya hewa ya Tanzania ukoje, tunakula nini, tunaishije, tunafanyaje, namna gani. Leo ana siku 15, 16, unamhukumu? Kwa nini tusimhukumu Aziz Ki kama mwaka mzima na kufanya vizuri?
MVP msimu uliopita Aziz Ki.
Nani? Kwenye timu gani?
MVP wa ligi uliopita
Ya msimu gani? Aliyekuja si ndio mwaka huu 24 kuja 25 kuja 24, si ndio?
Huyu anadanganya umma.
Tunakwenda 24 25, si ndio? Hiyo 20 na ngapi iliyopita ile ya ligi ya kuja hii 20 na ngapi? 22 23. Alikuwa kwenye performance gani? Sasa alikuwa chini ya nani? Ya Fei. Acheni kutuletea Nzengeli.
Wewe
Anaanza amecheza hapo karibu miaka mingapi?
msimu wa pili huu.
Msimu wa pili. Lakini kuwa na performance nzuri ameanza zaidi ya baada ya miezi 6.
bake zake.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo hiyo msitaki kutengenezea hili. Simba iko vizuri na sisi tuna imani na timu yetu.
Nyinyi Wasafi, mbona mnadanganywa umma, mnakaa kimya? Huyo anasema nani Aziz Ki alivyokuja alikuwa si chochote. Wasafi hamna kumbukumbu. Namba 10 pekee alomaliza kwenye nani na magoli 10 msimu wa kwanza wa Aziz ni Azizi. 22 23 Aziz Ki kafunga goli 10. Hakuna namba 10 yoyote aliyofunga magoli kama hayo. Alafu anakuambia hakuwa chochote. Wewe mzee wewe.
Na ni kweli, na ni kweli.
Goli 10 sio chochote.
Alikuwa chini ya Faisali.
Aziz Ki katupeleka finali.
Faisali ndio alikuwa star kwake.
Faisal kafunga goli ngapi msimu ule?
Faisali ndio alikuwa star katika Yanga kuliko Aziz Ki.
Huyu ana wazimu nini? Goli ngapi?
Unanielewa? Chama alikuwa bora zaidi kuliko Aziz Ki. Wewe unazungumza habari gani? Aziz Ki ni mwaka ligi ya mwaka huu 23 24.
Lakini
Sio, unanielewa? Baada ya Chama umri umemkataa, nafasi yake kwenda kuipata.
leo Chama umri umemkataa.
Lakini mwaka huu ana binadamu mmoja anaitwa Jean Ahoua. Tunaye. Brother, Simba tuko sawa.
Propaganda zenu mtengeneze, mnaweza kutengeneza, lakini tuko sahihi. Tukutane Jumapili inshallah.